Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna vitu vya msingi ambavyo nataka tujifunze. Leo tunaenda kuangalia mambo matano unayotakiwa kuyashinda haraka kama unahitaji kumpendeza Mungu na kuishi maisha matakatifu na ya ushindi. Kusoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 15 mpaka 17, anakuambia tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, haya hayatokani na Mungu bali yatokana na dunia, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini yule anayetafuta kufanya mapenzi ya Mungu ndiye atakayedumu milele. Lakini tuchukue neno lingine kuu ambalo lazima tuwe tayari kulijua, kulifahamu na kutembea nalo. Ni neno kutoka kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 8. Maandiko yanasema, waongo, wazinzi, wasioamini, wauaji, waabudu sanamu, wachukizao wote, hao wote ni kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo lazima uwe tayari kujua unasimama upande gani linapokuja swala la kumtafuta Mungu. Mimi nakuombea ujue ili usije ukapotea. Kitu cha kwanza cha kushinda ni tamaa ya mwili, macho na kiburi cha uzima. Na tunaona Yesu anajitahidi na anayashinda hayo. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11 na Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 13, tunaona Yesu anashinda tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Tunamwona Bwana Yesu anaambiwa kama we ni mwana wa Mungu basi geuza hili jiwe kuwa mkate. Lakini anamwambia mtu hatoishi kwa mkate tu bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Lakini pia akaambiwa, akampandisha kwenye kinara cha Yerusalemu akamuonesha utajiri. Lakini Yesu akamwambiaje? Siwezi nikakusujudia bali tunamsujudia Mungu peke yake. Lakini pia aliweza kuoneshwa kitu kingine cha kumwambia kwamba jirushe chini maana ataagiza malaika. Lakini baadaye tunamuona anamwambia usimjaribu Mungu wako. Kwa hiyo akaweza kushinda tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Na kama nilivyosema pia kwenye Yohana wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 15 mpaka 17, anakuambia tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima havitokani na Mungu bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini yule anayetafuta kufanya mapenzi ya Mungu ndiye atakayedumu milele. Lakini kitu cha pili ni hasira na uchungu na majuto maishani. Jitahidi usiwe mtu mwenye hasira, usiwe mtu mwenye uchungu na mtu mwenye majuto maishani. Maana kitabu cha Yakobo 1:20 anakuambia hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Lakini kitu cha tatu ni makosa, kuwa ni mtu wa offense, ni mtu ambaye labda utashangaa mtu amekukosea unasema ngoja ataniona, ngoja ataniona, ngoja ataniona. Kwa mnataka kwenda kupambana au kubishana au kugombana. Hayo yote yatakupoteza nguvu ya Mungu na hayo yote ni visasi. Kwa hiyo mwisho wa mwisho Mungu atajitenga na wewe. Lakini kitu cha nne ni uzinzi. Kwa nini uache uzinzi? Soma Yakobo sura ya 4 anakuambia wazinzi wote wataenda jehanamu ya moto. Lakini ukisoma pia Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 18 mpaka 20 anakuambia washerati, unapofanya uasherati unafanya dhambi juu ya mwili wako. Kwa hiyo jiangalie kama unazini, unazinaa, jiacha haraka, kwa sababu utaenda jehanamu ya moto usipotubia uovu wako. Lakini tano ni kukata tamaa kwenye maisha. Ni mtu ambaye umekata tamaa, ni mtu ambaye unajiona hufai, na hilo litaingia kwenye waoga na wasioamini, ya maana hao wote ni kwenye ziwa la moto. Rafiki yangu, haya ni mambo unatakiwa uyashinde ili uweze kutembea katika nguvu ya Mungu, ili uweze kutembea katika neema ya Mungu, ili uweze kumshinda adui. Na kuombea Baba, ninamwombea mtu huyu anayesikiliza dakika hii kwa jina la Yesu. Naomba Roho Mtakatifu umpe matunda 9 ya Roho Mtakatifu na muondoe giza. Umpe vipawa, karama, umpe roho 7 za Mungu, umjulishe njia zako na ujazo wa Roho Mtakatifu ili aweze kushinda kila kitu chochote cha dunia. Nimekuombea kwa jina la Yesu Kristo, na umebarikiwa na hakuna giza juu yako milele yote. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.